Katika kikao cha leo cha Bunge la Kitaifa, marekebisho ya sheria mbalimbali yalijadiliwa. Kulingana na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, siasa za kuwa wabunge wanapokea pesa kwa kiasi kikubwa za matembezi hazifai kuendelezwa. Hii hapa taarifa kamili.
Mbunge wa Kikuyu na ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amewataka wanasiasa wanaoeneza cheche za maneno kuhusiana na pesa wanazotumia wabunge kwa matembezi kususia tabia hiyo, akieleza kuwa majukumu ambayo wamepewa ni ya kupita kiasi na wanastahili kupewa fursa ya kutekeleza mahitaji ya wananchi.
I don't want to elaborate, but members know what this means. And if you know what this means, I have never in my life as a member of parliament benefited from a shilling or even a coin in the name of what is called mileage.
Wabunge hata hivyo walieleza kuwa leseni spesheli inafaa kutolewa kwa wafanyabiashara wa chuma na nyaya za stima. Kulingana na viongozi waliozungumza, kutolewa kwa leseni hiyo kutawezesha wizi wa nyaya za stima na transformer kupungua.
Now the amendments that we are doing here are enhancing penalties so that if you are caught having vandalized any public infrastructure, Honorable Speaker, in the name of acquiring scrap metal, whether it is aluminium, whether it is copper, then you will pay very hefty fines and penalties that will deter.
Vilevile wabunge wameeleza kuwa pesa zinazotolewa kwa wasanii zinafaa kuongezwa, wakieleza kuwa hii itawezesha wasanii kuvuna matunda ya kazi yao bila utapeli wowote kuhusika.
Which is very important in that it tries to recognize the work being done by our musicians. We have these young people who are actually out there producing music and recording, and when it comes to receiving royalties, they are not being properly paid. This act goes in to give a formula on how these young men and young ladies are to be paid in terms of royalties.
Sheria ya kuwasili watoto kutoka kwa makazi ya watoto imetakiwa kurekebishwa, ambapo wabunge wamependekeza sheria ya kuzuia mzazi wa kiume kuwasili mtoto, wakieleza kuwa sheria hii haifai iwapo mzazi huyo ameafikia viwango vinavyostahili.
Granting male applicants the right to adopt a child. Mr. Speaker, the act as it was, the Children Act, I would consider it discriminating because there is no way you can discriminate a male applicant from adoption of the child. And
Mapendekezo haya ya wabunge yanatarajiwa kujumuishwa katika sheria za nchi, huku swala tata la uuzaji wa chuma za transformer na nyaya za stima zikipewa kipaumbele ili kupunguza shida za stima zinazotokea nchini mara kwa mara. Edward Nyamo, Runinga ya KU.